Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 26 la mwaka B wa Kanisa, ukiwa ni mwezi mpya, mwezi wa mama yetu Bikira Maria, mwezi wa kusali Rozari, ikiwa ni kumbukumbu ya malaika walinzi wetu. Somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya ya 20 hadi aya ya 23. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi aya ya 5 na aya ya 10. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi aya ya 5 na aya ya 10. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, Amina nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kuwa malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari, ikiwa leo ni kumbukumbu ya malaika walinzi wetu. Watakatifu hawa malaika ni walinzi wetu, na sisi tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwatumia na kuwaomba malaika walinzi wetu waweze kutuombea na kutulinda. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya malaika mlinzi. Malaika mlinzi ni malaika aliyewekwa na Mwenyezi Mungu kuweza kumlinda na kumwongoza mwanadamu, yaani mimi na wewe. Ukweli ni kwamba ulimwengu huu umejaa kila aina ya ubaya unaoongozwa na Ibilisi, na hivyo shetani huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo kuweza kuyatumia na kuyala. Mawindo hayo siyo mengine, ni mimi na wewe mpenzi msikilizaji. Kumbe tunaalikwa siku zote kutambua kwamba yupo shetani anayezunguka kama simba mwenye kutafuta mawindo, na shetani siku zote mtafuta mwanadamu ili aweze kumfanya kuwa mawindo yake. Shetani huyu, mpenzi msikilizaji, ndiye adui yangu na adui yako. Shetani yupo ili kuleta maangamizi, hasara na kutoelewana kwetu sisi wanadamu hapa duniani. Hivyo tunaalikwa sasa leo, ikiwa ni kumbukumbu ya hawa malaika walinzi wetu, watusaidie kukabiliana na shetani anayetuwinda ili aweze kutuangamiza. Kamwe tusikubali tusafiri maisha yetu bila ya kuwaalika malaika walinzi waweze kutuombea katika safari ya maisha yetu hapa duniani. Na hivyo tunaalikwa sasa, kamwe tuwe watu wa kuomba na kuwaomba hawa malaika walinzi waweze kutuombea kwa Mungu, ili basi shetani adui yetu kamwe asipate mawindo. Na hata mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo tunapomuona Bwana wetu Yesu Kristo Akiwaeleza kwamba kila mmoja anaye malaika wake, yaani hata kama ni mtoto mdogo bado ana malaika wake mlinzi. Kumbe tunaalikwa, mpenzi msikilizaji, kutambua kwamba malaika wao wanatulinda na wanalinda hata yule mtoto mdogo aliyezaliwa leo. Kumbe mpenzi msikilizaji, mbele ya Mungu wanadamu wote tumepewa malaika anayenilinda mimi na anayekulinda wewe. Hivyo tunaalikwa kujitahidi kuwaheshimu hawa malaika wote na kuwaheshimu binadamu wote, maana wote tu sawa na wote tuna malaika walinzi. Na tunaalikwa kuepukana na tabia za kuwadharau na kuonea watu mbalimbali, hata watoto, maana tupo ambao tumezoea hata kutoa mimba. Tunadharau uumbaji wa Mwenyezi Mungu na kujua kwamba hao hawana malaika walinzi. Hapana, kumbe hata mtoto aliyeko tumboni ana malaika mlinzi wake ambaye Mungu amempa ili aweze kumlinda. Kumbe mbele ya Mungu wote tunayo haki na wote tunaalikwa kuheshimiana, maana kila mmoja anaye malaika mlinzi. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya malaika walinzi wetu, watuombee siku zote za maisha yetu, ili tuepukane na hatari zote ambazo zinaletwa na ibilisi shetani, ili kamwe tusiwe watu wa kumtukuza shetani, bali tumtukuze Mungu na shetani aweze kuondolewa na jeshi la malaika walinzi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, mwezi mwema wa Rozari Takatifu, mwezi wa Mama yetu Bikira Maria, na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.